Salaam tarehe 1 Agosti 2024.
Anayefuata ni Pascal A. Gamba. Pascal A. Gamba. Pascal A. Gamba. Anayefuata ni Telesfori Rubaita. Telesfori Rubaita. Telesfori Rubaita. Anayefuata ni Richa Shombe. Richa Shombe. Richa Shombe. Anayefuata ni Alentina Katenga. Alentina Katenga. Anayefuata ni Elias Joseph Manase. Anayefuata ni Elias Joseph Manase. Anayefuata ni Anna Mwambola. Anna Mwambola. Anayefuata ni Beatrice Kisai. Anayefuata ni Beatrice Kisai. Anayefuata ni Elizabeth Peter Temu. Elizabeth Peter Temu. Anayefuata ni Fatuma Isike. Anayefuata ni Fatuma Isike. Anayefuata ni Omari Kambili Moto. Omari Kambili Moto. Omari Kambili Moto. Anayefuata ni Ramadhani Jirani. Ramadhani Jirani. Ramadhani Jirani. Anayefuata ni Antigoni Mrema Matias. Antigoni Mrema Matias. Anayefuata ni Caroline Kimaro. Caroline Kimaro. Anayefuata ni Deogratias D. Blaki. Deogratias D. Blaki. Anayefuata ni Elisista Silayo. Elisista Silayo. Anayefuata ni Mariam Fredrick Chavala. Mariam Fredrick Chavala. Anayefuata ni Mohamed Mohamed. Mohamed M. Mohamed. Mohamed M. Mohamed. Anayefuata ni Nyabuli Nyagonde. Nyabuli Nyagonde. Nyabuli Nyagonde. Anayefuata ni Rajabu Bakari Tembe. Rajabu Bakari Tembe. Anayefuata ni Shabani Abu Shabani. Anayefuata ni Shabani Abu Shabani. Na mwisho ni Zakayo Hamisi. Zakayo Hamisi. Hao ndio wasanii
Waandishi wapandishe na nani? Twendeni floor ya pili, twendeni floor ya pili.
Anayefuata ni William.
Unaona.
Tunaweza kuziona zinapishana na kuna wakati, kwa sababu tuna line moja, kuna sehemu zingine tufanya crossing. Kwa lazima kuwepo na timing nzuri kwamba inayokuja kule na hii inayotoka huku inashakubaliana kwamba zitapishana labda kilomita 70, ambapo moja inaingia pembeni afu nyingine inapita.
Kwa hiyo inatusaidia sana kuziona real time, lakini vile tuna control nyingine muhimu sana. GSM niliyozungumza pale chini. Tunaweza kucommunicate na driver tukampigia simu, tunaweza kuzungumza na station nyingine kwa station nyingine. Kwa sio hata madriver na wenyewe wana hizo simu. Kwa hata pamoja na kwamba tuna control katika hapa, lakini vile na madriver tuna control kuhakikisha kwamba kuna usalama na haitokei situation ya kwamba treni zimegongana. So ni kitu hatari sana kwa treni kugongana. Kwa mkono wako wa kulia Mheshimiwa Rais, nafikiri watakuelezea wataalamu kidogo. Hawa wana control umeme. Wale ndio wanaweza kutuambia kwamba umeme umekatika sehemu fulani na kurudisha. Na hawa hapo vile vile ni kwa ajili ya control hiyo hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, nafikiri kwa na engineer hapa nimeshamwandaa mtaalamu, ni vizuri vijana wenyewe kuachia wazungumze. Karibu sana Engineer Musa.
Asante mkurugenzi. Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Engineer David Msusa, ni meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa SGR kipande cha kwanza kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Sasa ningependa nende moja kwa moja kwa maana ya chumba hichi, kazi zake mahususi. Kama unavyoweza kuona, hichi ni chumba mahususi kwa ajili ya kuongozea treni zetu zitakazokuwa zinapita kwenye line, na ningeenda kwa jinsi mifumo ambavyo imepangiliwa. Ukiangalia upande huu wa kushoto, hii ni mifumo ambayo inawasaidia wale waongozaji wa treni kuweza kucontrol treni katika section ya kipande cha kwanza, kwa maana hao waongozaji wakiwa hapa wana uwezo wa kubadilisha njia kipande cha kwanza chote kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanaweza wakatuma komandi kule nje itabadilishika automatically kwa sababu tuna vifaa maalum tumevifunga. Lakini kwa kupitia hizo extension ambazo walizonazo hapa, hii mifumo wanaweza kuiona train in real time jinsi inavyokuwa ina move kutoka section moja kwenda section nyingine. Kwa maana hiyo kule njiani tumefunga sensor ambazo zinaleta sasa yale matukio katika screen ambazo zinawasaidia hao waongozaji wa treni. Lakini tukija upande wa pili, hizi ni workstation ambazo zinatumika kwa ajili ya kuongezea treni kwa kipande cha pili. Kwa hiyo na pia wao watakuwa na uwezo wa kufanya function au kufanya kazi kama maoperator wa kipande cha kwanza wanavyoweza kufanya kazi. Lakini hapa nyuma yao hii tunaita ni workstation au mifumo ambayo inamsaidia supervisor wa hawa waongozaji wa treni wa kipande cha kwanza na kipande cha pili. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya komandi hawa hawawezi kuzifanya mpaka wakipate kibali maalum kutoka kwa supervisor wao. Lakini haishii hapo tu, huyu supervisor pia kwa sababu anawamonitor waongozaji wa treni wa kipande cha kwanza na kipande cha pili, na maana pia na yeye ana uwezo wa kucontrol train akiwa akitumia hizo workstation zake. Kwa maana pia inatumika kama mbadala. Ikitokea labda imetokea hitilafu kwa workstation mojawapo ya kipande cha kwanza kipande cha pili, inamaanisha huyu pia anaweza akafanya zile operation kupitia workstation yake. Lakini Mheshimiwa Rais pale kwa mbele kama alivyotangulia kusema mkurugenzi mkuu, ile sasa inamsaidia sasa huyu mwongozaji wa treni kupata kuziona treni katika uhalisia wake katika kila station itakapokuwa inapita. Kwa maana inampa picha nzima ya section nzima. Kwa maana ukiangalia pale inaanzia Dar es Salaam hadi mwishoni Morogoro, na zile unazoziona ni njia za reli katika station husika. Ukiangalia pale station ya Morogoro tuna track zaidi ya 4. Kwa hiyo kadiri treni inavyokuwa inapita katika hizo section, wanakuwa wanaona na rangi inakuwa inabadilika. Unapoona kuna rangi nyekundu inamaanisha pale kwenye hizi section tayari kuna treni, na ikishaonyesha rangi nyekundu inamaanisha hawa waongozaji wa treni hawawezi wakaruhusu treni nyingine kuingia katika hiyo section husika. Mfumo utawakatalia kwamba kwenye hii section tayari kuna kitu huwezi kuweka treni nyingine. Lakini Mheshimiwa Rais, ningeendelea kuongelea katika chumba hichi tuna mifumo mingine ya kusupport operation. Ukiangalia upande huu wa kulia hapa kuna mifumo mahususi ambayo unafanya takriban kazi tatu Mheshimiwa Rais. Kazi ya kwanza tuna mifumo tunaita environmental control system. Mifumo hii unafahamu humu njiani tumeweka vifaa vyetu na tumejengea vifaa vyumba maalum ambako tumeweka zile seva zetu. Sasa vile vyumba ni lazima tu tunavimonitor kwa ukaribu kujua hali ya mle ndani kama kuna intrusion, lakini hata kama temperature imezidi, kwa sababu vifaa vingi vya kielektroniki havihitaji temperature kuzidi. Kwa hiyo kuna sensor tumezifunga ambazo zinatupa sasa yale matukio, na mtu akiwa hapa anaweza akajua labda chumba Namba fulani temperature imezidi, kwa hiyo atawatuma wale mafundi waweze kuangalia labda air condition ina shida, ili kusaidia vifaa vyetu viweze kuishi maisha marefu. Lakini pia workstation hii ina monitor, tuna mfumo tunaita auxiliary detectors. Unafahamu treni inapokuwa ina move, hatuishii tu kuangalia iko sehemu gani, lakini tunataka tujue pia ile treni iko kamilifu kiasi gani, kwa maana tumeweka checkpoint humu njiani ambazo zenyewe zinaleta matukio kana kwamba unafahamu gurudumu la treni ni la chuma na reli ni ya chuma. Ikitokea worst case scenario labda lime overheat, kuna ikipita katika hizi sensor ita detect, ikishavuka ile threshold fulani, limit fulani, itamwambia gurudumu namba fulani lina shida, mafundi lazima waende wa attend. Lakini ikitokea labda hii train inaburuza kitu nyuma, ikipita katika hizi checkpoint, ikigusa tu kile kitu ita detect, itasema hapa kuna shida, lazima mafundi waweze kwenda kuattend section husika. Lakini pamoja na mifumo ya fire ya jengo zima pia anaweza kaimonitor katika workstation hii. Lakini Mheshimiwa Rais, ukiangalia upande wa mwisho kuna workstation nyingine alipokaa dada Jacqueline Oiso. Yes, hii workstation ni kwa ajili ya kutangaza matangazo ya sauti, lakini pamoja na yale matangazo ambayo tunayaweka kwenye display zetu, kwa maana zile timetable za treni kwa siku husika. Kwa maana hiyo zile information zote zinakuwa controlled kutoka katika hichi chumba, katika hii workstation ambayo ni maalum kwa ajili ya hizo kazi mbili. Lakini niongelee kitu cha msingi sana cha kiusalama ambacho kinazingatiwa katika hichi chumba. Mheshimiwa Rais, ukiangalia katika kila workstation kuanzia wale waongozaji wa treni wa kwanza, wa pili hadi supervisor wao, kuna hivi vibox vina button nyekundu. Hivi vibox kazi yake ni kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anakuja kutuma command katika hizi sehemu, yes, hivi hapa inaitwa DVC. Mtu yeyote ambaye anakuja kutuma command lazima kwanza awe ana special key. Akishaingiza ile key ndio mfumo unamtambua huyu mtu ni yule ambaye anatambulika na mfumo. Lakini hata akishatuma command haishii hapo, mfumo unamtaka confirm kama kweli ameridhia kufanya ile command, labda kuhamisha njia, kwa hiyo hata confirm. Lakini mifumo yetu haijaishia tu hapo. Kuna mfumo mwingine huko katikati, kazi yake ni kuangalia sasa hizi command wanazozituma hawa ziko katika hali ya usalama, kana kwamba ikitokea labda amepitiwa, labda ameruhusu treni moja itoke Pugu, itoke Dar es Salaam iende Pugu, alafu ameruhusu treni nyingine itoke Pugu irudi Dar es Salaam. Kwa maana hiyo kuna mfumo huko katikati, kazi yake ni kuangalia mapungufu ambayo yanaweza kujitokeza na kueliminate kabisa, tunaita yale mapungufu ya kibinadamu. Kwa hiyo ukidetect kwamba kuna command ambazo zimetumwa na hao maoperator ambazo zinaweza zika conflict na kusababisha labda ajali yoyote, ule mfumo uta reject ile command ya pili na kuhakikisha kwamba treni zetu zitaenda katika hali ya usalama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hichi chumba ni kama moyo wa operation zetu za reli. Hawa wakiwa hapa wanaweza wakaona, wakaongea na dereva, wakaangalia nenda na spidi gani, lakini pia wanaweza wakamsimamisha dereva mahali popote atakapokuwa, badala ya kuona kama kuna hitilafu sehemu yoyote. Kwa hayo naomba niishie hapo.
Asante, nashukuru. Vijana mlioko huku mmesikia maelezo na mnajua kwamba nyinyi ndio moyo wetu hapa. Usalama wa investment yetu ni nyinyi. Kwa hiyo tunawataka muwe wazalendo, mlipende taifa lenu, mjue kwamba hii investment, vipande hivi viwili tu tayari trilioni 10 zimekwenda, na tunakwenda mpaka Kigoma, tuvuke kwenda huko Burundi na wapi. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambayo dhamana ya hii investment iko mabegani kwenu. Sawa wanangu? Haya, kwa hiyo muwe makini, sawa? Haya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ishaenda mbele.
Waandishi tujipange, tumpokee Mheshimiwa Rais. Ya, nimwombe Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, waheshimiwa mabalozi, Mheshimiwa Rais, tutahesabu Mheshimiwa Rais, 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele vingi sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anazindua rasmi usafiri wa reli ya kisasa ya SGR. Tanzania oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, baada ya kukata utepe kwa mujibu wa taratibu za reli duniani, kinachofuata hivi sasa ni flag off. Flag off kwa maana ya kuonyesha ishara ya kuanza safari kwa treni hizi. Waandishi wote tunaomba tusogee kule mwisho